Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati huo mmoja wa wale tenashara, jina lake Yuda Iskarioti, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, "Ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?" Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, "Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?" Akasema, "Enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu." Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale tenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, "Amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti." Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, "Ni mimi Bwana?" Akajibu akasema, "Yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye atamsaliti Mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa." Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, "Ni mimi Rabi?" Akamwambia, "Wewe umesema." Neno la Bwana.
Sifa.